Talaka usikimbilii, ni jambo lenye kuchukiza wakati mwingine. Sasa ndio maana Abi Daudi kusema haya maneno, hadithi hii ni dhaifu kwa wanachuoni wengi walikataa, haiwezi ikawa halali Mtume alafu Allah akaichukia na ni halali. Lakini zingine hadithi ukizisikia si jambo la kuharakia, halipendezi. Mtume anasema utachukia baadhi ya matendo, lakini kuna mengine tabia zake nzuri utazame. Tazama ni mcha Mungu, manake anaswali, anafunga, si mchawi, si mzinifu. Ndio zile za kwanza unaangalia dini yake. Sasa hivi akiwa na dini lazima ataswali, atafunga, atatenda matendo mazuri, lakini hayatakuwa ni yote, patakuwa yale yenye kuchukiza. Kwa hiyo yakiwa mpaka pasenti 70 kwa 100, huyu mke umempata na inabidi uvumilie hayo mengine. Ndio maana Mtume akasema utachukia baadhi, lakini tazama yale mema yake. Ndugu zangu katika imani, talaka sio kitu chenye kupendeza, mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, qala sallallahu alayhi wasallama, ni vile vile ni hadithi ya Abi Daud, anasema laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjihi ama ala zawjiha, haiko katika sisi mtu mwenye kufarakanisha ndoa. Sana sana hapa inakuja kufarakanisha ndoa, kuna watu katika familia anaweza akafanya hivyo, kama ni dada. Ndio maana watu kule Kongo wanasema bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko ya mibali te, maanake wandugu ya mme kama vile dada zake, bandeko ya basi, maanake wale wandugu ya mme kama vile wale wanasema wawifi wale hawampendi wifi yao, maanake wanafanya mbinu zote, huyu dada huyu wifi yangu ndio anakula kitu cha kakangu. Sasa kuna wakati wanaweza wakafanya mbinu mpaka akaachika. Saa zingine mama mkwe, sio wote mama mkwe ni wema, kuna wengine wa mama mkwe ana tabia mbaya, anaweza akafanya hicho kitendo akaleta chokochoko, sijui mke wako, mke wako, mke wako, mpaka ile ndoa ikafikia kutengana. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka kwenye ardhi yake na ametutaka sisi kama viumbe wake tuishi tukitii amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake wamewaudhi mpaka mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo Nabii Lut alikuwa na mke mbaya, ikiwemo Nabii Nuh mke wake alimuasi. Mmoja alikuwa anaitwa Waligha, mwingine Waliha. Hawa ni wake wa Nabii Lut na Nabii Nuh, ni wanawake walioasi. Ndugu zangu katika imani, tukija hata kwenye maswahaba, tuifungue Qur'ani sasa. Sahaba alikuwa anaitwa jina kama Ibn Swamit, jina kama hilo. Siku moja amemtamani mke wake, lakini mke anachukua uzu akaswali. Mume naye tayari mambo yameshaingiliana, anamtamani, anataka sasa hivi, hataki kungoja. Sasa huyu mwanamke mke mwema, lakini naye upungufu wake ni swala ilikuwa pengine ni asuna, asitakiwa amuitike mme. Mme naye akashindwa nini? Subra. Kuna mambo mengine unakosewa kama mme, inakubidi uyasubiri, usiku hamaki, unaishi na kiumbe mwanadamu anaweza akakukosea. Sasa ndugu zangu, sahaba huyu alipomuita mke wake, mke akamwambia mpaka ni swali. Mke akaenda kaswali, akatawaza. Mume alipoona mwanamke kwa serious kweli, hataki, akasema dhaharika ka dhahari ummi, mgongo wako ni kama mgongo wa mama yangu. Kwa maneno yao Waarabu zamani ilikuwa inatosha kwa nini? Talaka. Mwanamke alipomaliza kuswali, kile kipindi mume anatulia, hasira imeisha, akamwita tena mke wake. Mke wangu si nilikuwa na mke akamwambia sikubali mpaka niende kwa mtume. Basi mwanamke akaenda kwa mtume, mke wa sahaba akaenda mpaka kwa mtume, akamwambia mimi mume wangu amenioa bado binti mbichi, leo nimeshazaa watoto, tumeshazeeka, amenipa talaka. Kwa hiyo ya Rasulullah, mimi nahofia watoto, ikiwa nitamwachia watoto, yeye ni mwanaume hawezi kuwalea watoto vizuri, na mimi nikiwachukua watoto watateseka, mimi sina uwezo wa kuwahudumia. Na hili wengi hawalitazama, ni kila umoja akipandwa na jazba hafikiri kizazi, ni kutoa talaka, ile mimi nitaolewa, sitakusoa kunioa. Na mwingine na hela yangu mimi nitaoa.
Hawafikirii watoto wengi, lakini unasikia waja wema anafikiria kizazi. Nikiwamwachia watoto yule ni mwanaume, malezi hayatakuwa mazuri. Nikiwachukua na mimi watoto hawawezi kufanya nini? Kuishi katika maisha mazuri, mimi sitaweza kuwahudumia.